Habari, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, unit ya pili, somo la 12. Tunaweza kwenda kuangalia sasa namna gani unaweza ukajitambulisha wewe kama wewe kwa kuweza kuongeza vile viwakilishi kwamba tunasemaje, mimi ni mtu kadhaa, mimi ni mwalimu, mimi ni nani, mimi ni nani. Hivyo ni utambuzi. Kwa hiyo kuna zile dhamiri sita. Kuna ben, sen, biz, o, onlar. Halafu pia kuna siz. So hizi ni dhamiri sita. Hizi ni dhamiri sita ambazo zinatumika kwenye lugha ya Kituruki. Tumezisoma katika masomo yaliyopita. Kwa namna hiyo unaweza kuongeza kitu gani ili kusema kwamba mimi bwana ni mwanafunzi, mimi ni nani? Kuna kanuni ya kuongeza im. Kuna kanuni ya kuongeza im hapa. Im, sawa, au im. Iwe ina nukta, iwe haina nukta, inakuwa um. Kwa hapo unaweza kushusha im na im, alafu iyim na uyum, alafu kuna im, alafu kuna um, kuna uyum, kuna iyim. Sawa? Kwa hiyo ndiyo kanuni ambazo tunaweza tukaweza kuichanganua hapo. Sen kwa mfano, tuchukue neno moja tuliingize kuna hizi hapa. Tufanye kama mfumo wa jedwali, sawa? Mfumo wa jedwali ambao utakuwa umeeleweka zaidi na vizuri zaidi. Nadhani watu wataweza kuelewa, wanafunzi wataweza kuelewa nini na kikusudia. Kuna kitu olumlu na kuna kitu olumsuz na kuna kitu olumlu soru, alafu kuna olumsuz soru. Olumlu ni positive, yani kawaida. Alafu kuna kitu olumsuz ni negative, kukataa, kukanusha. Alafu kuna kitu olumlu soru ni swali la kuthibitisha, au kuna swali jingine la olumsuz soru ni swali la kutothibitisha, la kukanusha. Sawa, tuchore jedwali letu hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia neno hilo. Tuna olumlu, olumsuz. Tuangalie mawili tu kwanza kwa sasa ili tuje kuchukua mifano mingine au neno hilo hilo kwa maswali. Olumlu soru na olumsuz soru. Tunakata hapa, si ndio? Tuna neno öğretmen. Öğretmen. Neno öğretmen ni neno la kawaida kama mnavyoweza kuliona. Ni neno la kawaida. Tutanue jadwali kwa ajili ya kuweza kuandika kwa uzuri. Ni öğretmen. Ukiwa unajizungumza wewe unasema öğretmenim. Hapa ndipo unapotakiwa tuwe makini. Öğretmenim. Tumeongeza im, mimi ni mwalimu. Sawa, ukiwa unasema ni mwalimu wewe, öğretmensin. Tumeongeza nini hapa? Sin. Öğretmensin. Wewe ni mwalimu. Ukiwa unataka sasa kusema ninyi ni walimu, utasema öğretmensiniz. Tumeongeza nini? Siniz. Sawa? Ndio. Unataka kusema yeye ni mwalimu, öğretmen.
Hapabadiliki kitu wala hapaongezeki kitu. Yeye ni mwalimu. Unataka kusema bwana sisi ni walimu. Öğretmeniz. Öğretmeniz. Ni öğretmeniz. Umeongeza is. Ukitaka kusema bwana wale ni walimu, öğretmenler. Öğretmenler. Tumeongeza ler. Unakumbuka kuna wingi, kuna umoja na wingi, ndio hapo tulipofikia. Kwa hiyo huo ndio mtiririko wa unasemaje, wa kuthibitisha, sentensi za kuthibitisha, lakini pia baadaye tutaangalia sentensi za kukanusha. Sawa? Kwamba öğretmenim mimi, öğretmensin wewe, öğretmensiniz ninyi, öğretmen yeye, öğretmeniz sisi, öğretmenler wao. Sawa? Sawa. Öğretmen, ukitaka sasa kukanusha hiyo ambayo unataka kuikanusha hapo, inaanza neno öğretmen kama kawaida mpaka hapa. Öğretmen değilim. Im imeongezeka kwenye neno la kukanusha. Değil ni si, ni ukanushaji, ni neno la kukanusha. Kwa hiyo unasema mimi si mwalimu. Öğretmen değilim. Mimi si mwalimu. Hapa utakuja kama kawaida neno öğretmen halafu değilsin. Değilsin. Sin yetu kama kawaida ipo, wewe si mwalimu. Öğretmensiniz. Öğretmen kama kawaida, değilsiniz. Değilsiniz. Sawa? Sio walimu ninyi. Öğretmen utakuja kama kawaida öğretmen alafu değil. Yeye si mwalimu, tunakanusha. Alafu tunakuja öğretmeniz, sisi ni walimu, tunakanusha. Öğretmen kama kawaida değiliz. Tumeongeza is. Tumeongeza sınız. Tumeongeza sin, tumeongeza im. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukaelezea na ukawa unafahamu kabisa. Öğretmenler değiller. Onlar öğretmen değiller. Tumeongeza ler kama kawaida. Hii ni adat au ni kifungu cha kuweza kuashiria wingi. Sawa? Hiyo ndo siri ya kuweza kujinasibisha na sifa fulani. Kujinasibisha na sifa fulani. Sawa? Sawa.